Guys, welcome to Wazito TV, KUT Online TV na pia tuko na Akala, Prince Akala Comedy TV. So guys, by the way, leo tuko kwa hii album launch ya Beryl na tumekuja tumepata hapa, wacha tumuulize maswali kadhaa tujue ana feel aje, alipanga aje hii album mpaka sasa amefika, mpaka sasa amefikaje? Amefika hapa mambo.
Poa sana.
Yeah, wale wenye wakujui, wale wageni kwa ungewaambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beryl Nabby, Nabby. Napatikana hivyo kwa social media kama zote apart from Facebook. Niko na page ya Beryl Nabby, but the normal one ni Blessed Beryl.
Okay, Blessed Beryl. Blessed, by the way, Beryl, hii nini hii siku ya leo by the way, una feel aje juu leo ni siku yako na watu wametokelezea, watu wamekuja kutoka mbalimbali, kasi tumetoka Huruma, wengine wametoka hiyo place nyingine.
Na feel grace ya God imekuwa sufficient. I feel like God has outdone himself and I feel so grateful to everyone mwenye amekuja na to God, to God, to God be the glory, because bila yeye haingekuwa hivi. So the event has been successful courtesy of Jesus. So my heart is just full of gratitude. That's all I can say.
So by the way, after hapa pia tukutarajie kutoa maalbum nyingi ama tuendelee ama tungojee album sasa ama tungojee masingle?
No, I'm planning to do both single na album. I have so many songs zenye sijaandika bado. Some songs come to me even through dreams. Unapata ni mawimbo niko nazo nimeandika. So guys, expect more songs, more albums, and your support is all I just need. Subscribe to my YouTube channel. That is greatest support. Skiza tunes for the album are going to be out kuanzia Monday. Guys, ekeni wimbo zangu kama Skiza tune. I'll be so grateful.
Okay, by the way kuna wale pia watu wanapanga kuanza hii muziki, sijui uta advise aje?
Kile naweza advice watu wanaanza ni never give up. Because challenges hazikosangi, si ati ni kwa muziki peke yake, it's everywhere. So never give up. You never know your season itafika lini, because it is coming. And God is a God of season. Si hata kwa Bible kunasema there's a time of happiness. So your season is coming. Don't give up. Kindly.
Okay. So, alafu pia by the way, sijui unajua watu wengi huwa wanaanzanga na gospel, wakishaanza kujulikana julikana ama wakianza kupata tusenti, wana nini wanatoka kwa gospel. Sijui mipango yako ni gani ama utatuambia aje?
Siwezi achana na God juu najua mahali amenitoa. That one you can sign somewhere. I'm not going anywhere. I am for Jesus. You can remind me later, many years, when I'm a big, maybe very huge, because of course I'm huge. So I'm not going anywhere. I'm for Jesus. Jesus lives in me. Like, there's no way I'm turning away from him. Mahali amenitoa ni mbali sana. Na najua mahali anapeleka pia ni mbali. So siwezi mwacha, and I'm not just with him because ya sijui mahali amenitoa, because it's my passion to just sing for him. It is, I don't know who I am. Yeah.
Okay, alafu pia kuna kuanga na wale macritics. Sijui umepatana nao kwa mtandao ama pahali popote tu unaweza patana nao pia.
I don't give them so much attention to critics. I normally focus on positive only. So critics, I listen, but no, you should not even give your energy to critics. Just say, "Oh, amesema, yeah." No. Just focus on those who are helping you. Focus on the positive. Focus on those who are supporting you. So mimi hata ukuje saizi uniambie wewe manze unakafala yani hivi nasema, "Oh, thank praise God bless you." Yeah.
Anybody una plan kufanya collab na yeye, unatamani sana kwa maisha yako kufanya collab na yeye?
Gospel musician mwenye mi hupenda kucollabo naye naweza sema Evelyn Wanjiru. Evelyn Wanjiru anani-inspire sana and she is anointed. So she's one person naweza taka hata Guardian Angel, najua ni Mluhya mwenzangu. Ningekuwa na uwezo hata.